PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Tarehe 2 Novemba mwaka 2021, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima ameshuhudia zoezi la utiaji saini na makabidhiano ya eneo la ujenzi wa mradi wa ofisi ya wizara hiyo zinazotarajiwa kujengwa katika mji wa serikali Mtumba. Jengo hilo litakalokuwa na ghorofa 9 na ofisi 400 na mkataba wa ujenzi huo ni miezi 24.
Katibu Mkuu unayeshughulikia idara ya afya katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Profesa Makubi, Katibu Mkuu unayeshughulikia idara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Jingu, mganga mkuu wa serikali, makamishna wa ustawi wa jamii mlioko hapa, wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi na watumishi wote, pamoja na wageni wetu ambao wako hapa leo ambao ni mkandarasi wa Nandra Engineering pamoja na mshauri, mtaalamu mshauri kutoka TBA. Mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Muda huu leo majira ya saa 8 kama na dakika 20 hivi tumekutana hapa ofisi, tumekutana hapa mji wa serikali Mtumba, ofisi ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa lengo moja tu, kushuhudia tukio la kukabidhiana sehemu ambayo mradi wa ujenzi wa ofisi za makao makuu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto itafanyika. Yaani mradi utafanyika wapi? Wa kujenga ofisi za makao makuu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Awali ya yote nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuwa makini sana kwenye kuhakikisha ofisi zetu, wizara zetu zinapata makao mazuri ya kufanyia kazi katika mji wa serikali kama ambavyo ilipangwa na serikali. Ameweza kuidhinisha zitengwe fedha kwa ajili ya ujenzi wa ofisi hii yenye thamani ya bilioni 23. Ofisi hii itakuwa na ghorofa 9. Yaani jengo hili litakuwa na ghorofa 9, ndani yake kutakuwa na ofisi 400. Hizi ni ofisi nyingi sana kwa ajili ya watumishi wetu wa idara zote mbili kuweza kukaa vizuri kwa usalama, waweze kufanya kazi zao kwa umakini. Mradi huu utadumu miezi 24. Yaani hapa ni miaka miwili. Kandarasi wetu huyu ni Nandra Engineer. Naomba anyoshe mkono. Tumpongeze kwa kupata kazi hii kubwa ya kiheshima. Lakini pamoja na yeye tunaye mshauri, mtaalamu mshauri atakayekuwa anashauri masuala yote ya ujenzi wa mradi huu. Huyu ni TBA mwenzetu, yuko wapi? Tumpigieni makofi kwa kupata kazi hii. Kama nilivyosema, ni kwa ajili ya idara zote mbili, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, pamoja na idara kuu ya afya. Hivyo basi nawapongeza wote mliopata kazi hii, mlioingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha kuomba tenda na kufanyiwa tathmini Na kuonekana mna sifa na mna uwezo wa kuweza kuifanya kazi hii kwa viwango. Mimi niseme baada ya pongezi hizo, mradi huu uanze kama ilivyokusudiwa baada ya makabidhiano haya ya leo mtakaposainiana mikataba hii. Uanze kwa wakati na kwenye site kuwe kabisa na roadmap inayotuambia hivi, wiki hii nini kinatokea, wiki hii nini kinatokea, ili hii miaka miwili, miezi hii 24 tuwe tunajua safari yetu imeanzia Ubungo tunafika Mwanza lini. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukifika hapo asubuhi kabla ya kuingia ofisini tunatiki. Leo ni Jumatatu, yametekelezwa yaliyotakiwa kutekelezwa kutoka Jumatatu iliyopita. Hilo ni la kwanza. Tunaona miradi mingi inakuwa na roadmap zisizoisha, variation na liabilities. Hapana. Scorecard ziwekwe hapo tuone kwamba jukumu la huyu ni nani, jukumu la huyu likoje, yanayotakiwa kutekelezwa kwenye jukumu hilo ni yepi, na akienda vizuri tumpe green, akienda vibaya tumpe njano, akienda vibaya tumpe yellow. Hii inaitwa monitoring and evaluation. Sio wizara imekaa kule, imemwacha mkandarasi kule, imemwacha TBA kule, alafu idara ya M&E haijui chochote kinachoendelea. Tunashangaa umefika mwaka tuko bado 20% hatujaenda vizuri. Tunataka tumsaidie, kama ni hela yake tumlipe na sisi kwa wakati, iwe sehemu ya scorecard. Mlipaji wa pesa naye awekewe scorecard zake. Unatakiwa kufuatilia jalada la malipo, fuatilia, utuambie ulifuatilia, umeshindwa, toa taarifa kwa wakati ili tujue cha kufanya. Site meetings. Site meetings zifanyike. Mnajua huwa kuna site meetings na wajumbe wote wahudhurie. Matatizo yao wayajue mapema. Tusisubiri ziara za viongozi wakubwa wanakuja ndio tunaanza kuambiwa tufanye vitu tulivyotakiwa tuvifanye. Hivyo basi, kama tutaweza kushikilia haya ya kulipa kwa wakati, roadmap ikawepo, site meetings zikafanyika, nina imani masuala haya ya variations, sijui liabilities yatakuwa hayapo kwenye mradi huu, kwa sababu wote tuko hapa na M&E, monitoring and evaluation inafanyika kwa wakati, na wizara zote ziko hapa, changamoto zinatambuliwa, vikao vinakaliwa vya wadau, maamuzi yanafanyika. Lengo mradi wetu ufanyike ukamilike kwa ubora ndani ya miezi 24, ikibidi mapema zaidi. Yote yanawezekana kama tutawawezesha watekelezaji kufanya hapo. Mimi binafsi kila asubuhi nipo, muweke kabisa kitabu cha wageni cha kusaini, tena vingi, kufuatilia utekelezaji wa masuala haya. Kama sipo mimi, yuko katibu mkuu. Kama sipo hayupo katibu mkuu wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, yuko katibu mkuu wa afya. Kama hawapo hawa wakurugenzi wetu, lengo tusapoti mradi ufanyike. Baada ya kusema hayo, sina shaka kama tutakwenda hivi tutafanikisha vizuri, tutafanya kazi nzuri na tutamuenzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliyetenga fedha hizi kujenga gorofa hili, jumba hili lenye gorofa 9 na ofisi 400, na watumishi wetu watakaa vizuri kwa amani, watafanya kazi kwa utulivu na ufanisi mkubwa. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na ruhusu sasa swala linalofuata la kusaini mikataba hii liendelee kwa utaratibu kama ilivyopangwa. Asanteni.
Wakaribishe kwenye hili tukio la kukabidhiana sehemu ambapo itajengwa makao makuu ya wizara, yani ofisi za makao makuu ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto. Kwa hiyo hapa tutafanya matukio mawili, moja hilo la kukabidhiana site, lakini pia litatanguliwa na zoezi la kusaini mikataba yetu kati ya wizara na kandarasi, lakini pia wizara na mshauri elekezi. Kwa hiyo nitamuomba kwanza hapa Mheshimiwa Waziri aweze kusema machache mbele yenu wanahabari, na pia hapa kuna wakurugenzi wote na wakurugenzi wasaidizi na wakuu wa vitengo, idara kuu ya afya na pia idara kuu ya maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.